Tope, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio kaka.
Kwenye haya maisha unajua jinsi tulivyo, lakini sielewi ugomvi wa wewe na jirani yule Gau, sijui ugomvi wenu unaisha lini.
Ni kweli kaka, nimemkosea, lakini nitahitaji nitafute muda walau nikamwombe msamaha.
Inabidi ufanye hivyo kwa sababu wewe unajua hapa hatuna wazazi na wakubwa ndio hao tunawategemea majirani zetu. Usije ukaja kuiga mambo kama ya kaka yako Tonge.
Siwezi kufanya hivyo kaka, nakuahidi.
Mnatakiwa mkumbuke, mimi ndo baba yenu, mimi ndo mama yenu. Hawa majirani hawa ndo tunaowategemea. Mamake Gau, babake Gau. Kama unaendelea kugombana naye kila siku, mwisho wa siku tutasaidiwa na nani?
Naomba unisamee kaka, nakuahidi.
Sitegemei kama utarudia tena mdogo wangu.
Haina shida.
Na huyo kakako ameshaondoka.
Nimemwacha nyumbani, sijajua kama katoka au la.
Na nashangaa baiskeli ile pale, nimehangaika hapa, tumenunua vimiogo, japo baiskeli imetumika, lakini anaingiza hela. Angekuwa haingizi hela asingekuwa anaenda huko. Sioni hata faida yake.
Lakini kaka, kuna kitu ambacho sikielewi.
Kitu gani?
Nilivyokuwa bado mdogo, nakumbuka mama aliondoka na mdogo wetu. Lakini mpaka sasa hivi sioni hata kunionyesha kaburi la mama la mdogo wangu, sielewi.
Oh, nyinyi wakulima. Mimi naenda kibaruani huko. Sawa? Afu mmemdamka asubuhi sana. Mnajifanya mnajua kufanya kazi sana. Kumbe wavivu tu.
Labda nikwambie kitu kimoja, napaswa kukujibu ulichokizungumza kuliko kuzungumza upumbavu kama anaozungumza huyu. Ukweli hii story inaniumiza sana na sitegemei kumwambia mtu aina yoyote kulingana na kilichotokea. Kiukweli kinaumiza sana. Na ndio maana unaona hata huyu alisoma kwa hela yangu mimi hii ya kudunduliza dunduliza mpaka kamaliza form 4. Mama aliondoka mwaka 2005 kama 65 na 6. Kipindi hicho nadhani wewe ulikuwa na miaka 5.
Ndio.
Na ndipo alipoondoka na mdogo wetu. Lakini story hii kwa nini sitaki kuizungumzia? Kwa sababu wakubwa wa kijiji hiki hapa zilikuja nguo, hakujulikana mama kaenda wapi, baba kaenda wapi. Nami mpaka hapa nilipo unavyoniona, yani naishi kama naishia. Ukweli swala hilo mdogo wangu sio wakati wako wa kulizungumza.
Kwa hiyo kaka, mimi ni mpumbavu?
Wewe unaonaje?
Mimi ningekuwa mpumbavu, ningekuwa nimekaa nyumbani sijishughulishi. Lakini nachukua bodaboda naenda kijiweni kwa ajili ya kutafuta 200 300. Leo hii mimi nimekuwa mpumbavu?
Halafu ukishachukua hiyo 200 300 unapeleka wapi?
Mimi ninajua. Najiwekeza mwenyewe kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na ninafanya kwa ajili yetu sote.
Nisikilize kaka, si kama tunakutusi. Hivi fikiria, unaondoka asubuhi, unarudi usiku na hakuna unachosaidia. Sisi tunakuja kukesha hapa shamba, tunalima, tumeuza miogo, tumeuza kuku, tukanunua baskeli kwa sababu ya boda, kwa sababu ya usafiri. Alafu tena unaanza kulalamika.
Yaani wewe ndio usiongee kabisa. Wewe ndio mvivu mvivu kabisa. Wewe unajifanya unalima lima, unalima lima nini hapa?
Hebu nisikilizeni wadogo zangu, nisikilizeni, nisikilizeni. Wewe si unaenda kibaruani kwako? Ndio.
Nenda kibaruani.
Nenda kibaruani kwako katafute. Sisi tuko hapa. Tutakutana baadaye.
Alafu kwa nini hamjaniwekea chai?
Tukuwekee chai?
Yaani nyinyi mmeamka asubuhi mmeshika chai mmekunywa wenyewe. Alafu mmekunywa wenyewe hamjaniwekea. Kwa nini?
Kwani wewe sufuria uliona imepika chai?
Hivi kaka, kwa nini nyinyi mnakuwa na roho mbaya?
Mdogo wangu, nisikize nikwambie. Jana hakukulala chochote. Nisikilize. Hatukula chochote. Huyo mdogo wako alikuwa analalamika saizi hapa. Nikamwambia basi tutachimba chimba vimiogo tukapike baada ya kutoka hapa. Na hatuwezi tukapika kitu tukuache wewe.
Mnajua ugumu wa kazi yangu? Ile baskeli kuliendesha nyinyi mmeninunulia mkanisukumia mimi ili mimi niendeshe kwa shida. Mimi hapa nilipo nina njaa. Kwa hiyo fanyeni mpango mimi ninywe chai.
Tunapaswa kujua ugumu wa kazi yako. Halafu itusaidie nini? Hebu nenda kibaruani kwako. Dogo, usikize nikwambie. Hapa panatosha. Nenda na nipitie vimiogo pale, nenda kachemshe tupate kula, maana jua ndo linaelekea hivyo. Na mimi unajua nataka nielekee nikatafute nini nilichokuambia jana. Na bende nikaangalie mambo ya mkaa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo tosha, mimi ngoja nisogeze sogeze hapa.
Halafu niende huko. Kwa hiyo nenda kaandae chochote, walau nikitoka nipate vimiogo.
Nimekuelewa kaka. Wacha ngoja niende basi.
Nenda mdogo wangu.
Haina shida.
Sawa.
Chukua panga nenda nalo. Wewe kama unaenda nenda, nimeshakwambia nenda kibaruani kwako tonge.
Hamna shida. Nyinyi si mnajijali wenyewe.
Si, wewe usitupigize kelele. Nitakuja wewe.
Sawa. Sawa, mimi naenda, lakini tutaonana jioni.
Tonge. Tonge.
Mimi naenda. Tutaonana, nyinyi si mnajijali wenyewe.
Wewe.
Nyinyi ndio mna thamani kuliko mimi mnaokwenda kutafuta kijiweni kule.
Pumbavu wewe.
Sawa, hamna shida. Mimi naenda.
Toka hapa. Kila siku tuongee na mtu kama huna akili timamu bwana. Nenda mdogo wangu.
Ila kaka.
Sitaki kuongea maneno yote, nenda. Nenda kanani. Basi mnakuwa wajinga wajinga kila siku.
Panga liko wapi? Panga liko wapi kaka?
Panga lile pale. Pumbavu nye, mtanitoa roho. Kuondoka kwa wazazi basi ndio iwe kero. Mimi napenda kuishi maisha haya. Wapumbavu nini? Ebo.
Hodi jirani. Hodi jirani. Jamani, hodi jirani humu.
Karibu. Nani?
Mimi hapa jirani.
Wewe una jina?
Zamani jirani, nilikuwa na shida na dawa.
Kufa. Vipi?
Zamani jirani, nilikuwa na shida na dawa.
Wewe tena una shida na dawa?
Naumwa tu. Samahani, naomba unisaidie.
Wewe una shida na dawa?
Ndio. Ndio, na shida na dawa.
Unakuja kuomba kwangu.
Ndio jirani yangu. Mimi na wewe ni majirani.
Una taya.
Nafahamu nimekukosea jirani yangu, lakini sasa hivi naumwa na naomba dawa tafadhali.
Hata unaumwaga.
Nisaidie jirani yangu.
Ona kama utakuwa umetumwa eh? Na umetumwa kweli, na alokutuma mwambie hivi hizo dawa hazifanyi kazi hapa.
Nimekosea jirani.
Eti umekosea.
Naomba dawa tafadhali.
She. Kama kweli. Yaani wewe mkaka wewe ungejua ninavyokuchukia na matendo yako yalivyokuwa mabaya, hapo nakuja eti naomba dawa, naomba dawa.
Tafadhali jirani. Wewe ndio umebaki msaada kwangu.
Eti msaada, mwambie hapa ni kituo cha kugawa madawa hapa. Msaada? Nikakwambia eti kuna msaada hapa. Sikia, hapa hamna kituo cha kuuza madawa. Umesikia? Hii nyumba ya mtu hii. Kama amekushinda huko rudi huko huko. Tumeelewana eh? Na nisikuone tena mguu wako unakanyaga hapa kuja kuomba dawa. Hebu toka huko.
Nimekuelewa jirani.
Watu wengine wanatuma asubuhi asubuhi yote hii jamani. Kuharibiana siku kitu gani?
Nimekuelewa jirani.
Tokaga huko kachukue nini huko kwingine, hapa hamna dawa. Na taya.
Jirani, jirani.
Hebu tokaga huko.
Nisaidie.
Kama umetumwa hivi, rudi huko mwanga mkubwa.
Oa. Ojobe.
Kaka. Kaka. Kaka naumwa.
Nini zaidi?
Tumbo na kichwa.
Subiri basi. Umeanza saa ngapi?
Ni muda kidogo.
Umekula nini?
Sielewi kaka.
Ngoja nichukue dawa. Subiri.
Hebu amka basi unywe mdalasini huu. Amka. Wewe una uhakika tangu asubuhi jana nani wewe? Hem, kunywa basi. Mwenyezi Mungu. Ongeza tena kidogo. Mwenyezi Mungu, mitihani gani unanipa hii? Mbona kila siku mimi? Pumzika. Pumzika taratibu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa sawa mdogo wangu.
Asante.
Mwenyezi Mungu, nimekukosea nini mimi? Mimi mwenyewe bado hali yangu ndo kama hivi, maisha yangu magumu. Mungu, saidia bawe tate mkulu bawe na itakuvi mie. Ah, Mungu wangu mie. Ah.
Na nini hapa kwani?
Mungu saidia bawe Mungu.
Eh?
Dogo anaumwa.
Kuna nini? Hii nyumba kila siku watu wanaumwa tu.
Ndio hivyo mdogo wangu, yani dogo anaumwa. Mimi mwenyewe nimemkuta tu hapa ndio hivyo yani tumbo.
Anaumwa nini kaka, unamlegeza huyu?
Namlegeza sasa, kama namlegeza si umwache sasa. Mbona unaongea vitu vya kipumbavu sasa?
Huruma sio malezi.
Dogo, huyu anaumwa. Elewa anaumwa.
Vijana wenzake wanaenda kunani kujishughulisha vijiweni kule. Kwenye bodaboda huko. Huyu kakaa tu, afu unamtetea.
Kwa hiyo akiwa anaumwa afanye kazi, si ndio?
Anaumwa nini huyu?
Dogo, nisikize ndugu wangu.
Huyu anaumwa nini huyu?
Mimi nimetoka shamba nimemkuta hivi, hali unayoiona sasa hivi imepungua hii. Sijui umenielewa? Hii hali unayoiona sasa hivi imepungua. Dogo anaumwa.
Kaka wewe sio mara ya kwanza kumtetea huyu. Huyu unamlea vibaya huyu.
Nipe ushauri tumfanyeje?
Ah, sasa kila siku hii nyumba watu wanaumwa, watu wanaumwa. Huyu unamlegeza atakuwa akafanya kazi huyu.
Chukua panga muue. Chukua panga ili hapa muue.
Aya, anaumwa na nini sasa?
Mimi sijui, chukua panga ili muue. Ndugu yangu, roho mbaya umeipata wapi?
Wewe Tope, unaumwa na nini? Eh? Unaumwa na nini?
Tumbo.
Tumbo limeanza saa ngapi? Umeona sasa kaka, mtoto anataka kujishughulisha, sasa hivi hela hamna, utampeleka na nini hospitali? Wewe Tope, haya unaumwa na nini sasa? Eh?
Sasa unamuuliza kwa ukali.
Unaumwa na nini wewe, acha kujilegeza mtoto wa kiume? Ah.
Tumbo kaka, tumbo.
Tumbo limeanza saa ngapi sasa?
Tonge, Tonge. Hebu msemeshe kwa adabu.
Sio kwa adabu.
Msemeshe kwa adabu.
Huyu kila siku anaumwa.
Tonge, wewe si unaendesha hivi? Hii si ndio, huu ndio usafiri unaendesha huu? Sasa ipo siku utapata ajali na hili, alafu utajua nini maana ya kuumwa.
Sasa unanilani?
Sikulani, ila utakuja kupata ajali na hili.
Unanilani wewe Mungu kwani?
Sio Mungu, ila utaona ipo siku.
Acha kunilani bwana.
Na kama mimi wewe Tonge, kama mimi sikushiriki wewe mpaka kufika hapo ulipo katika malezi yako, na leo kila tukikutana unanitukana, ipo siku Mwenyezi Mungu atakuja kuyalipa haya.
Mwenyezi Mungu wapi bwana? Hilo baiskeli unaliona hilo mimi nafanyia kazi naingiza 200 300. Sasa unanilani mimi nipate ajali?
Sawa sawa, si una mbavu sasa hivi? Sawa sawa, dogo, uende ndani ukapumzike.
Ajali hata unaweza ukapata tu. Kila siku anaumwa.
Sawa, nyanyuka uende ukapumzike ndani.
Haina shida kaka.
Amka.
Tonge, Tonge, we mwache, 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 mwachie, mwache Tonge, twende ndani ukapumzike dogo.
Sasa unamwamshaje hivyo? Kwa hiyo utamweza
Twende taratibu.
Safi sana.
Bwana, mimi ndio ile safari.
Kaa basi at least kidogo.
Ndugu wangu, niko nyuma ya muda.
Hata nimsaidie hata mimi.
Mimi naondoka mdogo wangu, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Naondoka, moyo unaniuma sana. Na kwa nini moyo unaniuma? Naacha maeneo, shamba letu, Nyumba. Lakini kitu kingine ambacho ninachokifikiria ni kuhusu kakaako Tonge na ugomvi na jinsi Tonge alivyo. Mdogo wangu, sijui nakuacha kwenye mazingira gani.
Kweli kaka, naumia. Tena naumia sana. Imekuwa haraka sana. Hebu japo ungetulia hata ndani ya siku 2 au 3.
Siwezi mdogo wangu, kwa sababu mi bila kuondoka hakuna chochote ambacho kitakachokuwa kinaendelea.
Ila naomba usichelewe.
Na unajua naenda wapi? Narudia tena kukwambia, kuna mtu anayejua historia ya wazee wetu, ya wazazi wetu, hivyo nalazimika kwenda. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Na mimi ndo kaka mkubwa, bila kufanya hivyo sijui ni kitu gani ambacho kitafanyika.
Kaka, mimi nakuahidi kitu kimoja. Hilo shamba, kuku, vyote nitaviangalia kwa umakini. Na pia nakutakia safari njema. Japokuwa naumia, roho yangu inaniuma, inaniacha ndani peke yangu.
Ndugu wangu, nafsi inanikataa kabisa, yani kutoka hapa nyumbani. Nafsi inanikataa kabisa. Na kwa nini nafsi inakataa? Ni kulingana na matendo ya kaka yako.
Ni kweli kaka. Na pia unaniacha kwenye wakati mgumu sana. Unatambua tunavyoishi humu ndani kaka. Hana msaada hata kidogo. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nipambane na shamba. Nile nijue nakula vipi humu ndani.
Na kisenti kidogo nitakuachia hapa mdogo wangu.
Nashukuru kaka. Nashukuru sana. Japokuwa kaka umeondoka lakini naumia.
Vumilia mdogo wangu.
Moyo wangu unaniuma.
Vumilia mdogo wangu.
Wacha nikusindikize mpaka pale. Ila kuwa makini uendako.
Narudia tena, jirani yako Gau.
Ndio.
Usije ukagombana naye tena.
Nakuahidi nitaenda kumuomba msamaha na nitakuwa naye karibu sana, kwa sababu ndo yeye aliyebakia kuwa msaada wangu kwangu. Sawa, nakuahidi.
Najua kisimu chako kiko hewani. Muda wote utakapojisikia mpweke au kuna lolote ambalo unahisi kulifanya au unataka ushauri, usisite kunitafuta.
Haina shida.
Na kitu kingine chumbani kwangu, jitahidi sana huwa unaingia mara kwa mara kufanya usafi.
Haina shida na nitapalinda.
Kwa sababu sijui narudi lini.
Usiseme hivyo kaka.
Sijajua narudi lini mdogo wangu.
Tafadhali usilie.
Nafikiria mengi mdogo wangu.
Usilie kaka.
Kitendo cha kukuacha wewe na hali uliokuwa nayo inanisikitisha sana mdogo wangu.
Haina shida.
Zingatia sana mdogo wangu. Shamba naliacha mikononi mwako. Nakuomba sana mdogo wangu, usigombane na mtu. Ukiona gumu lolote limekukuta, ingia ndani, jifungie, tulia. Ukimwona kakako ana paniki, mwache, rudi ndani, tulia mdogo wangu. Nakuomba sana mdogo wangu, usije ukagombana na mtu.
Nakuahidi kaka, nafanya hivyo. Haina shida kaka.
Jitahidi sana mdogo wangu.
Nimekuelewa, nitakuwa makini.
Kuwa makini maeneo yote hayo unapoona. Jitahidi sana kuwa makini. Basi usinisindikize sana, nenda ukaendelee na majukumu yako.
Haina shida. Basi safari njema.
Zingatia sana mdogo wangu.
Haina shida.
Umenielewa?
Haina shida.
Usije ukagombana na jirani wa aina yote. Ukija kuona tu shida, wewe rudi zako ndani katulie.
Haina shida.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Nitarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haina shida kaka.
Bye mdogo wangu.
Safari njema.
Nakuomba uwe makini sana mdogo wangu. Kuwa makini mdogo wangu.
Nakuahidi.
Nakusisitiza tena mara mbili mara mbili.
Ananiacha peke yangu kwenye wakati mgumu. Nitaishi vipi ikiwa yeye ndo alikuwa tegemezi kwangu? Na kaka anavyonipeleka peleka, alivyokuwa anazungumza, nitaishi kweli kwa wakati mzuri? Basi Nimwachie Mwenyezi Mungu. Wacha niondoke.
Oya Chuma. Chuma.
Vipi hapo?
Simba mwanangu, si inakuwaje sasa hivi? Mbona tunafanya vibaya mwanangu?
Simba utopolo sasa hivi mwanangu. Unaelewa?
Wanangu, hiyo timu kabisa yani.
Kwani shida nini mwanangu? Eh?
Usiongelee kabisa ile timu.
Maneno mengi oni kibao
Umeshindwa kuongea stori zingine zozote, unaanza
Mwanangu, mimi naumia sana Simba inafanya vibaya mwanangu.
Wewe mbona unapinga mwanangu?
Wanaumia sio wanaumia wachezaji wenyewe wanacheza kule.
Wana, tusikilizane. Kama mna pointi za maana za kuongea, tulieni. Hapa mambo ya Simba ya nani, achaneni nayo. Hapa tuongee mambo ya msingi kuhusu kazi zetu.
Umeona eh?
Tunaumia kuhusiana ile timu mwanangu.
Simba utopolo mwanangu.
Kwanza bila wenyewe amekuwa
Sasa kuhusu utopolo, ile timu inawahusu nyie. Kazi zenyewe mnaungaunga tu, mmeshindwa kuendesha maisha yenu hapa, alafu mnasema Simba utopolo. Mambo gani hayo? Sisi tuangalie kazi zetu, mambo mengine yote.
Kusema kweli
Ila sikilizeni. Oya, tafuteni mavyombo kama haya makubwa makubwa, mafonex ya juu juu.
Sema mwanetu nini? Huyu snitch sana, kazi nyingi anapiga yeye tu.
Snitch wapi nyie wazee?
Huyu dawa mwanangu.
Nyie kaogeni maji ya bahari.
Ndulele huyu jamaa.
Snitch wapi? Nyota.
Unaonaje huyu jamaa?
Oa brother, vitu vingine tuwe serious.
Jamaa na
Huyu mwamba itakuwa kuna sehemu ameenda bana, kama vipi hata sisi tupeleke, sio kila siku tunachomwa na jua hapa alafu kazi zenyewe haziendi, tunarudi nyumbani mikono mitupu hapa, inakuwa sio.
Sio hivyo. Sikilizeni niwaambie. Nyinyi vijana wenzangu, nyota hazifanani. Kama unavyoona vidole, sio vidole. Vidole hivi vimepishana. Kuna hichi cha kichi kirefu.
Kama kuna sehemu
Kama unavyoona vidole ndio maisha yalivyo. Sisi maisha hayafanani, kila mmoja na nyota yake. Usitaki kufanana na mimi.
Oa wana.
Mimi mtu mwingine kabisa yani.
Abiria huyu, mbona tumekaa sana hapa, huenda kawa abiria huyu.
Wewe dada abiria. Abiria dada msete chombo hilo hapo.
Abiria.
Chombo hilo hapo dada.
Wewe vipi mwanangu? Kabisa. Abiria mwanangu wapi? Sasa bei gani hapo?
Hapo ushafika.
Shushie mchumba huyu.
Afanya mwanangu, si hapo tu mwanetu. Au sio? Aliji.
Poa poa tu hapo wanangu. Nini? Tutoke bana. Poa poa tu wanangu hapo.
Dada, usafiri wetu si ni huu hapa.
Nyie akina nani?
Sisi hapa ndio madereva wa usafiri ule pale.
I'm so sorry.
Kule pale chombo kile pale.
Chuma ile pale,
Vizuri kabisa, achana kile pale kibovu.
Hamna usafiri mwingine zaidi ya
Mtu mwenyewe hawezi kuendesha yule pale, yule bigi yule hawezi kuendesha.
Chombo hili hapa liko vizuri tu. Liko vizuri kweli, tunakupeleka mpaka Msete pale.
Achana naye huyo.
Panda tuondoke.
Chuma hii hapa.
Achana nao mabaskeli yao mabovu yale.
Hawa jamaa Msete wachawi sana hawa. Yaani sisi tumekaa muda wote hapa tupate hata
Huyo atakudondosha huyo ajui.
Ah,
Huyu jamaa bwana wewe. Wewe ni rafiki yako.
Huyu jamaa atakuwa mwanga huyu.
Wewe snitch, ndio maana hela zako napeleka kwa Mama Amina wewe. Mama Amina anachukua hela zako hivyo hivyo.
Poa, kijiwe tutakuachia mwenyewe.
Baridi tu. Sema baridi tu.
Sema baridi tu bana, ila raundi akija abiria mwingine abebi bana.
Utaenda kufuata. Wadogo zangu. Yule mwamba yule sio.
Ah, yule hatumuwezi kweli bana.
Tunamwekea kikao hapa.
Tunamwekea kikao, tunamfukuza kabisa hapa.
Toka nifika asubuhi hadi muda huu sijaingiza hata buku hapa.
Alao poa bana.
Kila abiria yeye, kila abiria yeye. Kwa nini?
Baskeli yenyewe ya kubebea mkaa ile.
Bure mwanangu, kila siku yeye. Mimi toka asubuhi nimeingia hapa sijaingiza hata buku mwanangu.
Ah, mwanangu sio poa yani, ila tukikaa sawa tu.
Sio yeye yule. Sio yeye, hata
Hadi unaye.
Ah, dogo zangu
Huyu naye pia huyu.
Wanangu cha kufanya tusikilizane wanangu, cha kufanya hapa. Hawa jamaa itabidi tuwatenge.